Zangu, it's your girl Malkia. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia. So leo tunatengeneza chakula chenye afya, a health meal, na tutatengeneza broccoli pamoja na kuku. Na mahitaji yetu ya leo tutakuwa na kuku wa vipande, yani mnofu tumekatakata vipande vya boksi. Tutakuwa na soy sauce kama unavyoona, tutakuwa na hoho na kitunguu maji. Tutakuwa tuna broccoli zinaweza zikawa kijani ama nyeupe. Tutakuwa tuna carrot pia, tulikuwa tunayo zucchini, sitatumia, nitaiacha. Nitakuwa na mafuta pamoja na chumvi na pilipili manga. Step namba 1, tunaweka chumvi kwenye maji, tunainjika jikoni, tunayafunika, tunaacha yachemke. Yakichemka kabisa, tutadumbukiza zile broccoli pamoja na carrots. Carrots tumekata kwa urefu. Alafu hakikisha broccoli zako unaziosha vizuri just in case zisiwe na wadudu wadudu. Tutachanganya na kuzichemsha kwa dakika 3 tu. Sasa hakikisha unaangalia muda wako ama unaweka alarm ili isi overcook. Baada hapo tutatoa na kuweka pembeni. Tutachukua sufuria nyingine, tutaweka mafuta kiasi kama unavyoona hapa, alafu tutaweka kuku yule, alafu tutachanganya kiasi, tutaweka cooking paste ambayo na kitunguu saumu, tangawizi na giligilani. Unaweza ukaweka tu kitunguu saumu na tangawizi ni sawa. Tutaweka chumvi pamoja na pilipili manga. Baada ya kuweka tutaipa nafasi ichemke. Sasa kuku wangu alikuwa ni wa baridi, ndio maana unaona nina kama namchemsha kwanza. Kwa hiyo nitafunika, nitaacha chemke mpaka yale maji yote yaishe na kuku wangu ameiva, awe tenda na ana viungo vizuri kwa ndani. Kama una muda pia ongeza ukamarinate huko huko kwa masaa kadhaa ili awe na ladha zaidi. So baada ya kukauka vizuri maji maji kama unavyoona hapa, anaendelea kukauka, anaendelea kukauka. Tutampa muda akauke kabisa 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 na awe kama ameiva. Kama hapa. Baada ya hapo tutaweka vitunguu maji. Vitunguu maji vyangu nimekata kitunguu kimoja kikubwa. Mimi ni mpenda vitunguu for sure. Kama haupendi vitunguu utaweka kidogo kidogo pia ni sawa. Tutaendelea kupika na vitunguu huku kuku wako anaanza kuwa kama golden brown kwa mbali, huku vitunguu vyako vinaiva ila visiungue. Okay? Lakini pia kwenye mafuta mimi nimetumia olive oil ama unaweza ukatumia butter, ni moja ya health oils ambazo unaweza ukatumia. Sasa nitaweka hoho ya rangi nyekundu pamoja na hoho ya kijani. Na nitachanganya kwa pamoja kama hivi nikiwa napika, na nitaongeza kijiko kimoja cha soy sauce. Sasa uwe makini kama utatumia soy sauce ina chumvi. Kwa hiyo hata pale unapochemsha mboga mboga zako chumvi inakuwa kidogo, na unapoweka unapika hapa usiweke chumvi mpaka uhakikishe ladha ya chumvi yako sio nyingi. Nitarudisha zile broccoli pamoja na carrot na nitazipika na zenyewe kwa dakika 1. Kumbuka mboga mboga zetu zilikuwa zishaiva, kwa hiyo hatuzipiki, tunazi asort tu. Baada ya hapo nitachukua kibakuli, nitaweka vijiko viwili vya soy sauce, vijiko viwili vya maji pamoja na kijiko kimoja cha cornstarch ama corn flour. Ukienda supermarket ama maduka ya mangi yaliyochangamka, corn flour ni kitu ambacho unapata tu kwa urahisi. Sio unga wa mahindi, maana wengine watasema ni unga wa mahindi. Ah, nenda supermarket utapata. And then tutamiminia kwenye mchanganyiko wetu kama unavyoona hapa. Ehe. Na tutaendelea kukoroga. Sasa utaupika kama dakika 2 mpaka 3 hivi kama unavyoona mimi nafanya. Muda huo hakikisha moto wako uko chini. So mai yangu nikukumbushe tu wakati unaendelea usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Malkia ili tuwe mai tunaopendana zaidi. Huwa unaona videos wa kwanza, turn on notification, usisahau kuniuliza swali lolote kwenye comment section, usisahau kumwambia rafiki yako Malkia ana YouTube channel. So nilimalizia kwa kuweka pilipili manga tena kidogo sababu mimi niliona kama haisikiki vizuri. Na hapa chakula chetu kiko tayari, serve enjoy. Unakula tu kama kilivyo, japo watu wengine wanaweza wakatumia kama salad ama kama sehemu ya mlo, unakula chakula kingine unaongezea hii. Ninakupenda, natumaini utakuwa umejifunza na naamini ukitengeneza basi utanipa feedback. Kama utakuwa umekwama sehemu pia unaweza ukaniuliza either kwenye comment section ama inbox. Mpaka wakati mwingine, love you, bye.